بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أولا بعد البسملة والحمدلة والصلاة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لقوله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, enyi waja wa Allah, enyi watu, baada ya kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zote njema ambazo ni stahiki zake subhanahu jalla fi'ala, na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii, nachukua nafasi hii katika wakati huu biidhnillahi alkarim almannani tabaraka wa taala. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, kisha nawahusia ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kauli yake subhanahu wa ta'ala aliposema tabaraka dhul jalali wal ikram fi muhkam tanzili, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Allah mahala pa kufaulu, mahala pa kufuzu. Wenye kumcha Allah, wacha Mungu, Allah jalla wa ala anawaahidi kwamba mahala pao ni pazuri, mahala pao ni pa kufaulu. Mahala hapo hakuna aliyepaandaa, si mwanadamu, si nabii, si malaika katika malaika ambao waliokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Muandalizi wa eneo hilo, muandalizi wa sehemu hiyo, muandalizi wa mahala hapo ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemuumba mtu, aliyemuumba jini, akamwekea utaratibu wa kuishi katika maisha ya kilimwengu ili baadaye akae katika maisha ya kiakhira, maisha mazuri. Aliposema Allah jalla wa ala katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na sikuwaumba majini wote na wala sikuwaumba watu wote isipokuwa lengo, alhadafu alasma, lengo kubwa katika kuumbwa mtu, kuumbwa mwanadamu, kuumbwa majini ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa al-aslu al-awwal min usuli al-islami, huu ni msingi wa kwanza katika misingi ya Uislamu ambao mitume wote, mijumbe wote wamekuja na msingi huu wa tauhidullah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah jalla fi'ala, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, katika kuwalea viumbe vyake, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vya mja ambavyo Allah ameshamwekea utaratibu na namna ya kuvifanya vitendo hivyo, afanyiwe yeye tu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kumpwekesha Allah jalla fi'ala katika majina yake na sifa zake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah na majina mazuri, Allah na majina mazuri ya ibadallah, muombeni kwa majina hayo, msimuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshirikisha na mwingine ama na kingine. La li sanamin wala li qabrin wala li ay shay'in wala li jinnin wala. Msimuombe Allah kwa kumshirikisha yeye kupitia sanamu, kupitia kaburi, kupitia kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala aombwe yeye peke yake. Na waacheni wale ambao wanayapondosha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazipondosha sifa zake subhanahu wa ta'ala, watalipwa yale ambayo waliokuwa wakifanya. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, kwa hakika alislamu ni'matun la tuwaziha ni'ma, Uislamu ni neema kubwa, hailingani sawa na neema yoyote alizopewa mtu. Ukipewa neema ya Uislamu ni neema kubwa, muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Idhan ya ayuha nas, msingi wetu wa kwanza tuujue ambao tumeumbwa kwa ajili ya msingi huo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili katika misingi ya Uislamu, baada ya kuwa tushakuwa Waislamu, tushakuwa tunamnyenyekea Allah, tunamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawakubali masahaba, tunakubali karne tatu bora na kufuata waliyosema, kufuata walioyafanya, basi hakuna budi mimi na wewe na yule, alhubbu lillah walbughdhu lillah, tupendane kwa ajili ya Allah, tuchukiane kwa ajili ya Allah, tusipendane kwa ajili ya mambo ya kilimwengu, tusipendane kwa ajili ya maslahi ya kilimwengu, tusichukiane kwa ajili ya mambo ya kilimwengu, tusichukiane kwa ajili ya maslahi ya kilimwengu. Kama tunapendana mapenzi ya kweli, ayuha almuslim alhaqiqi, ewe muislamu wa kweli, tupendane kwa ajili ya Allah. Alhubbu lillah walbughdhu lillah, kupendana kwa ajili ya Allah, kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali ayuha almuslim kuchezewa dini yako, kuchezewa imani yako, kuchezewa utaratibu wako wa maisha wa kiroho kwa mtu ambaye hana uwezo wowote mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Dini ni rasilimali yako, hebu shikamana nayo, kuipoteza ni katika hasara kubwa. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ibadallah, ayuha an-nas, rahimakumullah wa barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum wa jazakumullahu khaira. Enyi waja wa Allah, enyi watu, Bila shaka la kuumbwa kwetu katika msingi madhubuti kabisa, katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, bali ndiyo msingi mkubwa. Alhadafu al-asma fi bi'thati ar-rusul, ndiyo lengo kuu katika kuletwa mitume. Ala wa huwa al-ibada, tauhidullah subhanahu wa ta'ala, nako ni ibada kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukatoka hapo tukasema msingi wa pili. Msingi wa kwanza ni mpana na mrefu na unahitaji watu kukaa chini kusoma msingi huo, kujisomesha wao, kusomesha watoto wao, kusomesha vijukuu, familia, majirani, wote hawa wanatakiwa wawe ahlul milla, ni watu wa mila moja, na ndio asli. Kuwajibidisha kwenye kuisoma dini, hasa msingi huu na yale yanayotanzuka kupitia msingi huu. Lakini pia kingine ambacho kitaimarisha dini yetu, kitaimarisha umoja, utakuwa ni umoja wa kweli, utakuwa si umoja feki, utakuwa athabatu alhaqiqi, kuthibiti kwa uhakika. Athabatu alhaqiqi laisa bithabati muzayyaf, si kule kuthibiti kwa forgery, ukaekti na ukaekti kwamba wewe ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Hakuna ekti, ingia kisawasawa. La tuqaddimu rijla wa tuakhir ukhra, usiutangulize mguu mmoja mwingine ukochelewesha. Kama umeingia umeamua kuingia kwenye maisha ya masahaba, ingia mzima mzima. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo roho yako, hiyo ndio sababu ya maisha yako mazuri kuanzia duniani mpaka kaburini mpaka mbele za Allah jalla fi ula tabaraka wa taala. Ayuha nasu ibadallah, alhubbu lillah walbughdhu lillah, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah ni katika misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, ambao ni msingi madhubuti kabisa. Kwa lugha nyingine, alwala walbara lillah. Alwala'u kupendana, kurafikiana kwa mwenzio ndio rafiki yako, lakini si kwa sababu ya mafungamano mengine, ni kwa sababu ya dini, kwa sababu ya Uislamu ule wa kweli. Na kama kutengana, potelea mbali. Albughdhu lillah, tutachukiana endapo wewe hujanyoka, hukukaa sawa sawa, umepinda, umeingiza hili, umeweka lile, umeweka lile, hapo umoja hauwezi ukapatikana. Mimi nataka Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, masahaba radhiallahu anhum qalu, Mtume amesema, masahaba wamesema, wewe unataka qala fulan, qala sheikhu, qala man, qala man, qala man, hapo tutatengana. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye unasema kwamba amesema, ametetea maslahi yako na nafsi yako imemili huko, basi bila shaka wala raib, hapo tutatengana kwa ajili ya Allah. Allahumma Allah subhanahu wa ta'ala akituatanisha kwa umauti, hilo ni jambo lingine. Lakini kutengana kwa mambo ya kiulimwengu, kutengana kwa mambo ya kiulimwengu, kutengana kwa mambo ya kiulimwengu, hili jambo unatakiwa ulitafakari sana. Mkakubaliana kwa mambo ya kiulimwengu, mkapendana kwa mambo ya kiulimwengu, na hali ya kuwa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallama wanadhalilishwa, ama mtume anafedheheshwa, ama dini inazushwa, dini inaongezewa, watu hawakubali dini na mengineyo. Basi watu lazima watafakari katika mapenzi yao wanayopendana. As-sahabiyu al-jalil, sahaba mtukufu Abu Hamza Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ana hadithi aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi alfadhin shatta, kwa matamshi ama matamko tofauti tofauti. Miongoni mwa matamko ambayo Anas bin Malik ameyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni yale yasemayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathun. Tumekaanza kwa idadi Ili kulitega sikio lako likae tayari, likae attention kwa ajili ya kusikiliza. Yani kama wewe mwambie mtu bwana 15, 20, 2, lazima utasubiri 2 kitu gani? 15 ni nini? 3 ni nini? Kwa hiyo Mtume alikuwa na usulubu wa kuzungumza wa kuwavutia masahaba na masahaba wakamkubali. Thalathun, mambo ya matatu, halafu akuyataja akasema man kunna fihi, yule ambaye yatakuwa yale mambo kwake mtu huyo, wajada halawata al-iman, atapata uhondo wa imani, atapata ladha ya imani. Na katika riwaya nyingine imekuja wajada bihinna ta'ama al-iman au wajada bihinna halawata al-iman. Hadithi na riwaya mbalimbali. Falhadithu inda al-Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Tirmidhi. Mambo matatu yakimkusanyikia mtu yakawa kwake yeye, basi anapata tamu ya imani, ladha ya imani, anaona raha. Yapi hayo? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Wa fi riwayatin ukhra man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza, ili upate ladha ya imani ayuha muslim, ni kuwa wewe unampenda Allah na unampenda mtume zaidi na zaidi na zaidi, na hupendi kingine zaidi ya hivyo. Na kama unavipenda vingine, basi mapenzi hayawezi yakavuka kuvuka mapenzi ya kumpenda Allah na mapenzi ya kumpenda mtume. Mtume mpende kweli kweli, umpende kivitendo na maneno na utendaji. Rasulullah qudwatuna wa da'watuhu risalatuna, bihi kanat mahabbatuna, bihi kanat sa'adatuna, lahu wajabat mahabbatuna, laqad kamulat mazayah wa rabbul arshi rabbah, fakullu ar-rusuli tardah imaman 'inda masrah, walillahi darul qa'il. Mshairi anasema Rasulullah qudwatuna, mtume wa Allah ndiyo mfano wetu, ndio kiigwa chetu. Wa da'watuhu risalatuna, na ulinganizi wake ndiyo ujumbe wetu. Hakuna ujumbe mwingine uliokuwa mkubwa kuliko ujumbe wa nani? Wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Bihi kanat saadatuna, kwa sababu yake mtume ndiyo umepatikana utukufu wetu. Ikiwa hivyo ndivyo, lahu wajabat mahabbatuna, basi kunapata sisi kumpenda nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi ya kweli, alhubbu lillah walbughdhu lillah. Laqad kamulat mazaya, kwa hakika miza sifa pekee zimekamilika kwake. Laqad kamulat mazayahu wa rabbul arshi rabbah, na Mola wa arshi tukufu ndiye aliyemlea mtume sallallahu alayhi wasallam kiroho. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni imamu wa mitume wote pale ule msafara wa Al-Isra na Mi'raj. Ayuha nasu ibadallah, jambo la kwanza linaleta ladha na tamu ya imani kuwa wewe unampenda Allah na mtume wake kikweli kweli kuliko vitu vingine. Je, swali ni kweli unampenda Allah na mtume wake kweli? Yale mambo ya kiungu yaliyotajwa kwenye Quran, mambo ya kiungu yaliyotajwa kwenye Sunna, umeshayasoma, unayapenda kweli kweli? Na haya mambo ya kiulimwengu kama kupenda mipira, kama kupenda kamari, kama kupenda riba na mengineyo, hayo huyapendi zaidi ya mtume na Allah. Bali insanu ala nafsihi basira, bali mtu kwenye nafsi yake mwenyewe ndio ana utambuzi. Tumpende Allah na mtume wake, si wakati wa kucheza. Watu wanakatika, watoto wanaondoka. Ikiwa mimba ya mama inaanguka, watoto wachanga wanakufa, mimi na wewe, saute mimi na wewe, sebute mimi na wewe. Jiandae, jiandae na umauti. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da albabi madaru, ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta bin nar. Almautu bab, umauti ni mlango na watu wote wataingia mlango huo. Ni geti lile watu wanapita sehemu moja. Al-Imam Ibn Kathir anasema tamurru bina al-ayyamu tatra Kaannana nusaqu ila al-ajali wal ainu tanzur, masiku yanapita kwetu kwa mfululizo, kana kwamba tumekaa foleni hivi kwenda kwenye umauti na jicho linaangalia, na nyinyi ni mashuhuda. Idhan, jambo la kwanza ni ladha ya iman ni kumpenda Allah na mtume wake. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kuwa mtu anampenda mtu hampendi ila kwa ajili ya Allah. Wa hadha huwa mawdhu'una wa khutbatuna, na hii ndio maudhui yetu na khutba yetu imeshika hapo, kuwa unampenda mtu humpendi isipokuwa mapenzi yako makubwa ni kwa ajili ya Allah, si kwa sababu ya mafungamano ya kibiashara, si kwa sababu ya mafungamano ya kinasabu ya uzawa, si kwa sababu ya urafiki, kwa sababu yuyu ni mwanadini na wewe ni mwanadini, na dini yenu ni moja, mtume wenu ni mmoja, na Mola wenu ni mmoja. Tupendane kwa ajili ya Allah. Na kama tunachukiana, angalia unamchukia mtu kwa ajili gani, kwa jambo gani? Ni jambo linamridhisha Allah au Allah linampendezesha? Jambo la mwisho nimalizie hotuba yangu katika mambo yanayoleta ladha ya imani na tamu ya imani, wa an yakraha an yauda fil kufr, na mtu kuchukia kurudi kwenye ukafiri. Baada idha anqadhahu Allahu minhu, baada ya Allah ashamuokoa kwenye ukafiri. Alikuwa mtu si Muislamu akaingia kwenye Uislamu, alikuwa mtu si mtu wa sunna akaingia katika sunna, katika da'wa ya masahaba. Ndio ya wema hao waliotangulia, as-salafu salih, dawa ya masahaba, dawa ya Abubakar, dawa ya Umar, dawa ya Uthman, dawa ya Ali radhiallahu ta'ala anhum. Kwa nini uichukie wewe? Yale yote tunayokanywa na hawa, basi lazima tukanyike. Kwa hiyo kuchukia kurudi kule ulikotoka, chukia kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, mtu tena achukie kama anavyochukia kutupwa kwenye moto. Kama unavyochukia kutupwa kwenye moto, chukia kurudi ulikotoka. Allah ameshakupa neema ya sunna, Allah ameshakupa kuiona njia na ufahamu wa wema waliotangulia. Ihmadillah subhanahu wa ta'ala, muhimidi Allah jalla wa ala, tabaraka dhul jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la sahla illa ma ja'alta sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla, faj'al umurana kullaha sahla ya ilaha al-alamin wa ya mujib as-sa'ilin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.